Tunawasalimu na kuwakaribisha wandugu watazamaji wa radio television Ngyoku mahali popote mulipo, twasema karibu, tuko en direct ku radio na television yetu. Kwa wale ambao watatufata kwenye mitandao, twashukuru sana. Tunakuja tena asubuhi ya leo katika kipindi chetu cha hali ya kipindi ambacho tulifanya jana kuhusu uchimbaji wa dhahabu tarafani Fizi na zaidi katika tarafa sekta ya Nganja. Wandugu, watu wengi waliniita, wengine walinilaumu wasiojua, na wengine walipongeza wakasema hongera na endelesha vipindi hivi. Hatukatae washinwa kuchimba dhahabu tarafani Fizi, hatukatae na hatukanushe au kukataa vikaratasi kutoka Kinshasa, kutoka Bukavu, tumekubali. Msamahani kwa wandugu wote wanaotufuata kwa wakati kama huu ya kwamba asubuhi baridi inaanza Kinshasa. Tunajua ya kwamba tuko wakati wa joto sana hizi siku zilipita, lakini tuliamka asubuhi tumeona baridi kabisa katika mji mkuu wa Kinshasa, hatujue mvua au nini, na kwa hiyo tunavalia mavazi ya kibaridi au ya baridi. Tuelekee katika mada yetu. Sikia ndugu msikilizaji, wakati kampuni ya uchimbaji wa dhahabu inapopata vitambulisho Kinshasa, wanateremuka kwenye jimbo yani Bukavu. Wakipata vitambulisho Bukavu, wanaelekea sehemu au mahali ambapo watachimba ile dhahabu. Wanapofika ile eneo, sheria ya uchimbaji wa madini, yani sheria ya mine, inazungumza ile kampuni ambayo inakuja kuchimba dhahabu ile eneo, watazungumza na wenye eneo na wanafanya ile wanaita mapatano ya eneo na kampuni. Sikiliza vizuri Mbembe, sikiliza vizuri. Baada ya ile kuna kuwa mapatano ya kusema raia ambaye ataachililia nyinyi mchimbe dhahabu na mupeleke mwende nayo, watapata nini? Panakuwa mapatano ya ujengaji wa vitu ambavyo vitakuwa vya raia, si vya binafsi, si vya mwami, si vya kapita, ni vya raia, sababu ile udongo wote ni wa raia, naye mwami au kapita ni kiongozi wa raia wa ile eneo. Wanaweza jenga masomo, wanaweza jenga vituo vya afya, wanaweza jenga soko, wanaweza tengeneza barabara, wanaweza jenga vitu ambavyo vinafaa kwa raia. Hiyo mapatano ya sehemu mbili itaruhusu sasa ile kampuni ipate kuchimba dhahabu. Ndiyo mapatano ya uchimbaji wa dhahabu. Mfano, ukienda kumailo au kilometre 4 kutoka Lulimba upande wa Maniema, kijiji kama vile Mabumba, hapo Washinwa walijengea watu manyumba, yaani walifanya kila mtu ajitafutie matafari, alafu wao wakaleta misumari, mbao, manjanja na kusaidia pesa za wafundi. Wanajenga kituo cha afya mzuri. Uende Walonda, utakutanisha zile sehemu za upande wa Manyema, Washinwa walifanya vituo vya raia, lakini walipofika tarafani Fizi waliuliza wami na makapita. Maana kuna watu wanasema Amisi, usizungumzie juu ya wami, inapasha kuheshimu wami. Mimi naheshimu wami sana, lakini kama wami wanafanya maneno isiyofaa ni sherti tuseme, sababu wami ni unatumikia watu. Ndugu mtazamaji, walipofika tarafani Fizi upande wa Kimbi, wakazungumza na viongozi, viongozi wakahitaji mali, pesa, sio wafanye vituo vya raia, lakini wawapatie wao pesa, na lokalite inakamata 60% na groupement inakamata 40%. Sasa kama sisi tunapokuwa tukiambia raia ukweli, kwa nini mtomboke?
Kwa nini mtuone kama ni sisi tunakuwa wabaya? Ni kama gisi Paulo aliambia Wagalatia, ninakuwa adui wenu sababu ninawaambia ukweli. Ndugu mtazamaji wa Radio Television Ngyoku, ninakuwa adui wako wewe sababu ninasema ukweli. Ni ukweli, ukweli, ukweli. Makapita na wami wa tarafa la Fizi, sekta ya Ngandja, grupema Bashikashilo, hawakuhitaji Washinwa wajenge, walihitaji pesa ziwafikie wao. Washinwa walikuwa na malengo ya ujengaji kama gisi walivyojenga sehemu zingine, lakini washefu wakapita wakasema hapana, utupe sisi pesa, sisi wenyewe tutafanya. Lakini tangia walianza pata pesa hakuna kitu kilifanyika. Sikia, kabla Washinwa hawazaanza chimba, yani wakifika eneo wanaona hapo panakuwa dhahabu nyingi, kabla hawazaanza chimba wanaleta 15,000 dolari, dolari 15,000 kwa shefu. Hapo wanaanza. Wanapokuwa wakichimba, mwisho wa mwezi wanaleta dola 7,000 kila mwisho wa mwezi. Kama watachimba mwezi moja ni 7,000. Na ndio maana wao wako mayele, waniona wakikokota kazi miezi mirefu, alafu watalipa sana kwa mwami. Ni hapo wanatumikisha usiku na mchana kuchimba, sababu ile yote dhahabu waibebe kwa mwezi moja na walipe mwami 7,000 na wanaenda na dhahabu. Wandugu watazamaji wa Radio Television Ngyoku, ikiwa upande wa Manyema bale bale Bashinwa wanajenga manyumba, wanajenga vituo vya afya, kuna sehemu ambapo wako wanajenga masomo. Tuangalie upande wa province hizi zingine kule, wacha wa ndugu zangu Maaru, uone gisi kampuni za dhahabu zinajenga masoko, zinajenga mpaka makanisa, zinajenga mpaka masehemu za michezo ya kabumbu. Kampuni zinajengea raia. Wandugu zangu Wabembe, ninakuja kwenu sababu tulipokuwa watoto tulisikia ya kwamba pale Tanzania palikuwa kanga, yani nguo moja, wanasema Mbembe ana akili. Iwe kweli iwe uongo sijui, lakini Wafuliro walisema Mbembe aonake mbele aonake jua. Yani udhaifu tulio nao sisi ni kutokuona mbele, tunakuwa wadhaifu kwa ile. Na ndio maana mimi ninafundisha somo kubwa sana kwa Wabembe, iombwela malinga, Mbembe apate ufungulivu wa fikra, na tutaendelea na hiyo somo. Na ukimwambia Mbembe maneno ya kweli huwa anasirika. Na ndio maana ndugu Hamisi, sipendewa na watu wote na sina haja nipendewe na watu wote, lakini ni sherti tutazungumza ukweli. Wami wa tarafa la Fizi, sekta ya Ngandja, ninawauliza, Kaza ilichukua dhahabu ngapi na Kaza iliwaachia nini Misisi? Afadhali hata Bandro. Bandro ilikuwa upande wa Manyema. Bandro ilitengeneza barabara kutoka Salamabila mpaka Uvira, gari zinatembea. Ile kazi kwanza ya Bandro, watu wako wanalilia Bandro sababu walisaidia raia. Kaza alisaidia nini? Na Washinwa wako wanasaidia nini kwa sasa? Bandro gari ilikuwa ikitoka Uvira inaenda lala Salamabila, inatoka Uvira wanalala Kilembwe. Gari hata voiture hii ya chini itatembea inafika mpaka Lulimba, inaenda mpaka Kilembwe. Watu walikuwa wanatoka Lulimba kwenda kulala Bukavu, lakini Kaza ilifanya nini na Washinwa wanafanya nini? Tunapowaambia ukweli munaona vibaya, na kosa si kosa ya raia, kosa ni kosa ya makapita na wami. Walipenda wapewe pesa mkononi wao watumike, ambao hawatumike. Sasa wananunua magari, wananunua maparcelle Baraka, wananunua maparcelle Uvira, na tunasikia mwingine anauza parcelle Bujumbura, na pesa zingine zinaenda kubaturiro, kwenda nalipa bituriro kubami, kulipa kwa shefu wa secteur, kulipa kwa administrateur wa territoire, kulipa Bukavu, sababu wami wao ubakie pale. Tunajua wandugu watazamaji wa Radio Television Ngyoku, ni sherti ukweli usemeke. Kwa hiyo tunatafuta kumaliza. Mwangalia hapa, wamama wanyange, raia anasema ngolo na ngolo musangane to welele balo to bundele balo to wela ene balo ele yetu. Wamama musikie, wako wanaimba sababu Shinwa anafika mpaka eneo ya mashamba. Wandugu watazamaji na wasikilizaji wa Radio Television Ngyoku, Washino wanabeba dhahabu mambeketi na mambeketi. Raia wa Misisi, raia wa Kimbi, raia wa Nganja anabakia na nini? Wacha niwape mfano. Ukifika kijiji cha Nyangi, yaani uko naenda mpaka kati ya sisi na Manyema na sisi na jimbo la Tanganyika, bido ya maji 25 litre, ni kusema litre 25, iko na 1000 ya franc congolais, 1000 francs. Bido ya 25 litre 1000 francs, 1000 25 litre. Sasa ujifunze kama una watoto, mutafua mavazi na maji ya wapi? Mutakunywa maji ya wapi? Mutakoga? Yani raia amenyanyaswa pahali hata bashinwa wajenge vituo vya maji, sababu mabomba ziwe mumji wa Nyangi. Hapana, mito yote inaharibika sababu imechafuka uchimbaji wa dhahabu. Wandugu zangu, wandugu wa Tolonge, wandugu wa Lubikyako, Koa na sehemu zingine, hamukeni mufanye maandamano ya kukataa uchimbaji haramu wa Washinwa. Mimi naita ni uchimbaji haramu sababu hauna faida. Fanyeni kama wamama Wanyange, tunasema Lubikyako, wa vijana simameni, museme Washinwa mbele, muanze kuchimba dhahabu, mujenge vituo vya afya, mujenge masomo, mujenge eneo ya soko, hapo tutawaachia. Angalia mayele ya Bashinwa, wanaacha barabara ambao magari inapita, wanajifanyia barabara yao wao wenyewe, wanajifanyia barabara yao yenye iko upande wa Kimbi, sababu gari zao zipite salama. Barabara ya raia wanaacha ichafuke, wanaacha iharibike. Wametuona tuna akili gani? Barabara ambayo inaleta faida, inabeba wachuuzi, inabeba vyakula, inatembeza watu, wanaacha wao. Sasa wanajifanyia barabara yao, na ile barabara yao ni nzuri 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 sana. Wanaacha upande wa manyumba, wanajifanyia barabara yao, na raia naona ile ni sawa tu. Mbembe mbembe bwenge bwa wa mbembe mupati ombwele malenga batopita bami baetendeli bo bayenge mbele mwanjichima banalo yengela bato ao balabala masomo soo l'hôpital bope baebwe falanga ebo. Chefu ya groupement njo Mlela anakula 40% ya entrée yote ya franga bashinwa, yeye ananyamaza, wanakuja kumpatia 40%. Sasa ile 40% Mlela iko nafanya nao nini? Ba ile makapita sasa banabakia na 60%. Sasa umuulize ule kapita wa 60% anafanyia raia nini?
Sasa Washino watakapomaliza ile mali yote ya Kimbi, bamushi batakimbia, bale bageni benye kuwa pale Kimbi batajirudilia, sababu kinachotuma bakuwe pale wanafata ni mali, ni dhahabu, na Washino wakimaliza watajirudilia, ile miji yote itakufa. Mutaenda mumakambi kwenda njia ya Ulaya. Na njo maana Amisi Mwanuke anasema hivi, tusimame, simameni kuanza Lulimba mpaka Nyange. Wa vijana hamukusoma, avenir yenu ni kuchimba dhahabu, na msipofungua macho kesho mutachukua silaha mukwe waporaji. Kwa hiyo maandamano ianze Lulimba mpaka Nyange. Shinwa mbele aanze chimba dhahabu, afanye vitu sababu ya faida ya raia, sio faida ya Mwami Mlela, hapana, sio faida ya Bakapita kuanza pale Lombwe mpaka kufika kule, hapana. Mukatae, muombe wajenge vituo vya afya, wajenge masomo, wajenge masoko. Uangalie soko ya Misisi, hakuna wese. Na chef de secteur ya Nganja walitoa pale taxe ya kuujisha ile vitanda vya soko. Ni huruma. Uangalie hata vile Kazimia, Kazimia ni emission iko na kucha. Kazimia wanahamisha soko mulupango ya mutu, na soko yenye iko ya soko ya serikali wanatafuta ujisha pale, wanahamisha soko mu eneo ya mtu karibu na biro ya Sokodefi, mahali ambapo walipelekea soko iwe kule Braza. Watu wa hii ngambo wanasema ni mbali, hawataenda. Akili. Basi muda wetu umeyoyoma kwa wandugu ambao wanaotufuata kwa makini, tunaomba wakaaji kuanza Lulimba kufika mpaka Nyange, musimame, mufanye maandamano mukipinga uchimbaji wa dhahabu haramu wa Washinwa. Na wauliza Misisi Kaazani waachia nini? Si mulitomboka, mukatomboka, mukaunguza mashini ya Kaza na wakakimbia wakaenda. Na leo watoto wa Wakongomani wako wanapata ile nusunusu huko milimani, na inasaidia jamaa wa kuoa wanaoa, watoto wanasoma, wa kujenga wanajenga. Lakini Kaza angepora yote bila hata kuacha kitu moja Misisi. Na ni ile ile mbinu za hao Washinwa. Msiposimama watoto wa Kimbi, tuko na shida. Asante sana kwa wandugu wote wanaotufuata. Ninarudilia, ni Radio Television Ngyoku, ndugu Hamisi Mwanuke. Tuko katika mji mkuu wa Kinshasa, tuko bega kwa bega, tano kwa tano, tukitetea Fizi. Mtatetea Fizi mpaka siku yangu ya kufa, mtaitetea, na nikifufuka mtatetea Fizi, maana sina tarafa ingine. Mimi ni mtoto wa Nganja, natetea Nganja tena zaidi, na mtatetea Fizi tena zaidi. Baada ya hii maemisio za dhahabu, tunaingia maemisio za Bafuliro benye kuwa Nganja, banakuwa ba notable. Mfuliro anakuwa chef de village. Sisi kwanza hatuna mpaka na Bafuliro, tuko mpaka na Bavira. Bafuliro biko plaine ya Ruzizi, wanaruka kwabo mpaka kufika mutarafa la Fizi. Leo wanaanza jipika Mfuliro. Emission iko na kuja bado. Nitatetea Fizi mpaka dakika za mwisho. Sina budi tena ya kuongeza, muda umeyoyoma kama nilivyosema ya kwamba tuko pamoja. Basi Mwenyezi Mungu apate kubariki. Mungu abariki tarafa la Fizi. Mungu abariki sekta ya Nganja. Mungu abariki kabila langu Babembe. Abariki Babwari. Mungu wa mbinguni abariki Babwari, abariki Babuyu, awabariki. Yaani wakaaji wa tarafa la Fizi wabarikiwe.
Vile vile abariki wote wanaokuja, Bamushi, Bafuliro, Banyindu, Baemba, Bazimba, batu yote ambao munatafuta maisha tarafani Fizi, sekta ya Nganja, mubarikiwe. Lakini mujue Nganja ina benye Nganja,